Ingizo jipya la wasanii kwenye muziki, na kila mmoja amekuwa akifanya jitihada zake, lakini sasa hivi wasanii tofauti na zamani. Sasa hivi wasanii ukikutana nao wamekuwa wana uchumi mzuri, mambo yamekaa vizuri, na baadhi ya wasanii nimeona sasa wameweza kujikita kwenye kilimo. Tumeona kuna Mrisho Mpoto, tumeona Alikiba pia akitangaza pia kuingia rasmi kwenye kilimo. Kuna fursa za namna gani kwa wasanii kuingia kwenye kilimo?
Na mimi nadhani fursa ni kubwa sana kama tunavyosema kwamba zaidi ya asilimia 65 ya Tanzania wako katika sekta hii ya kilimo, na sekta ya kilimo ndio inayotupatia chakula, mlo wa kila siku. Kwa hivyo kama sehemu kubwa ya jamii inategemea sekta hiyo kwa asilimia hiyo, ina maana basi fursa ziko nyingi katika maeneo hayo, endapo mwanamuziki akifanya muziki unaohimiza masuala ya kilimo, muziki unaohimiza masuala ya usindikaji na teknolojia mbalimbali ambazo zinasaidia sekta ya kilimo kukua. Kwa hivyo sehemu kubwa ya population ilipo ndipo mahali ambapo kuna fursa za kibiashara. Hivyo wanamuziki nafikiri wana fursa kubwa sana ya kucheza katika maeneo mbalimbali ya sekta ya kilimo.
Sa, cha kwanza tujitambulishe, maana hii ilikuwa ni salamu ya kwanza kabisa kuelezea. Karibu sana, labda kwa yule ambaye hakufahamu, unaweza ukamwelezea John ni nani na SAGCOT pale yuko kama nani?
Naam, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina yangu naitwa John Banga Nakei, ni manager kutoka taasisi ya kuendeleza kilimo SAGCOT. Taasisi ya kuendeleza kilimo kwa jina hili la SAGCOT inapatikana katika mikoa mbalimbali, makao makuu yakiwa pale Dar es Salaam, lakini ofisi za mikoa zilianzia Iringa ambayo inahudumia mikoa ya Iringa na Njombe, na pale Mbeya pia vile vile kwa ajili ya kuhudumia mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Na mimi sasa ndio nasimamia ofisi iliyoko mjini Morogoro ambayo inasimamia masuala ya uwekezaji katika sekta ya kilimo katika mikoa yetu hii ya ukanda wa Pwani, kwa maana ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Sa, leo tumekuja kuwapa salamu gani wasikilizaji wetu kuhusiana na SAGCOT, wale ambao hawafahamu na wana kiu kubwa zaidi ya kuweza kupata kile kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitawapa ufahamu kuhusiana na SAGCOT.
Naam, leo ujumbe mkubwa ni kwamba kilimo biashara kinalipa, kilimo biashara kinalipa hasa katika mkoa wetu huu wa Morogoro, kwa sababu mkoa huu umejaliwa kuwa na rasilimali mbalimbali za mazingira, kwa mfano hali ya hewa iliyo nzuri ya kuanzia ukanda wa juu mpaka ukanda wa chini, lakini pia vile vile ardhi yenye rutuba ambayo inapata pia hali ya hewa nzuri kwa maana ya mvua ya kutosheleza. Sasa mkoa wetu una fursa kubwa sana ya kuzalisha mazao hususan ya chakula kama vile mchele, kama vile mahindi, lakini kubwa zaidi ni kwamba mkoa una fursa ya kuzalisha mazao ya matunda na mboga mboga. Kwa mfano matunda kama parachichi, kama machungwa, kama passions, lakini pia vile vile una uwezo wa kuzalisha mazao ya viungo kama vile karafuu, iliki, pilipili manga na kadhalika. Na utaona siku za hivi karibuni, utakumbuka tulichukua wazalisha miche ya mazao hayo niliyoyataja, hususan mazao ya matunda pamoja na mboga mboga. Tukawafundisha hapa, wamepata vyeti na saizi wanazalisha miche sasa kibiashara, tena kihalali kisheria, kwa sababu wamethibitishwa na taasisi yetu ya kudhibiti ubora wa mbegu inayojulikana kwa jina la TOSCI hapa mjini Morogoro. Lakini isitoshe, siku ya juzi tulichukua wakulima takriban 20 kutoka katika wilaya mbili, wilaya ya Morogoro vijijini pamoja na wilaya ya Gairo. Morogoro vijijini tumewachukua wakulima kutoka maeneo ya Matombo, Kinole, na kutoka Gairo wamechukuliwa maeneo ya milimani kule. Tumewapeleka Njombe kwa wakulima wenzao katika kikundi fulani cha wakulima kinachojulikana kwa jina la Lusitu pale Njombe vijijini. Wameenda kupata mafunzo ya nadharia, tunasema mafunzo ya nadharia na kuona wafike pale shambani, namna ya kuandaa vikonyo kwa ajili ya mazao hususani parachichi ambalo ni zao ambalo saizi kwa kweli linajulikana maeneo mengi, na leo wanageuza. Lakini kwa taarifa iliyopo unaona jinsi ambavyo mkulima akipata elimu kutoka kwa mkulima mwenzake inakuwa ikiingia kwa mkulima mwanafunzi kiurahisi zaidi, kwa sababu wanazungumza lugha moja, wanapeana uzoefu jinsi gani ya kuzalisha mazao, jinsi gani ya kuandaa udongo, jinsi gani ya kuandaa maandalizi ya kupambana na visumbufu pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia mazao. Kwa hivyo hiyo ni sehemu tu ya vionjo vya leo.
Sa, ni sehemu ya vionjo kwa leo ambavyo umekuja navyo. Kilimo biashara inalipa, na kilimo biashara kwa Morogoro kuna Fursa mbalimbali. Tuanze na tunapozungumzia kilimo biashara, kwa yule ambaye anatusikiliza, tunazungumzia nini?
Naam, tunapozungumza kilimo biashara tunalenga jambo moja tu kwamba jambo lolote linalohusiana katika minyororo mbalimbali ya thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi ilenge kuleta tija. Kuleta tija maana yake ni kwamba baada ya kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji wa zao fulani, basi ukitoa gharama zako za uzalishaji unapaswa ubaki na akiba au faida ambayo inatokana na hayo mazao kwa kiwango kikubwa kadiri iwezekanavyo. Ni sawasawa na mtu ambaye anauza duka. Muuza duka hafiki pale kwa ajili ya kutoa huduma tu kwa wateja wake. Pana, ni kutoa huduma kwanza, lakini muhimu zaidi ni kwamba anakuwa na faida. Hivyo basi, sisi katika sekta ya kilimo tunasema kilimo nacho ni sehemu au ni fursa mojawapo ya kumletea mwananchi faida ambayo itamsaidia baadaye ye kuweza kuendesha maisha yake kwa kukidhi mahitaji ya aina tofauti tofauti katika familia yake, na hiyo faida anaizalisha endapo atakuwa akipangilia shughuli za kilimo kwa namna ambayo inaleta faida kwake, kwa maana ya kwamba kabla ya kuingia shamba ni sharti mkulima apange mipango itakayodhihirisha wazi kwamba gharama za uendeshaji katika shamba langu au katika kuzalisha zao fulani basi itakuwa ni shilingi milioni 1, alafu baadaye nikiuza mazao nitakayoyapata pale inaonekana kulingana na bei ya soko nitapata shilingi milioni 2. Katika milioni 2 hizo nikitoa ile milioni 1 iliyotumika kama gharama ya uzalishaji, basi ninakuwa na faida ya shilingi milioni 1. Hiyo ndio kilimo biashara, tofauti na kilimo cha kujikimu. Tunaposema kilimo cha kujikimu ni kilimo cha kuzalisha mazao kwa ajili ya kulisha familia, kwa ajili ya kulisha watu wanaoishi katika familia husika, lakini hatuwazi habari ya kwamba tunapaswa kupata akiba ambayo itakuwa ndio faida yetu kwa shughuli zingine. Hiyo ndio tofauti kubwa, ndugu mtangazaji.
Sawa, kuna fursa zipi za kilimo biashara kwa mkoa wa Morogoro, hasa kwa watu ambao pengine hawajajikita wameendelea na kilimo cha kujikimu?
Naam, nachoweza kusema ni kwamba mkoa wa Morogoro kwanza tuna bahati kubwa sana ya mambo mawili. Kwanza ni hilo nililosema kwamba ni mkoa ambao una hali ya hewa nzuri, una ardhi nzuri, lakini bahati nyingine kubwa sana ya pili ni kwamba mkoa wetu uko sehemu ambayo inatoa fursa kubwa kwa kufanya biashara kwa sababu iko karibu na soko. Mkoa huu unapakana na mikoa ya Pwani na wakati huo huo pia ni rahisi kuingia mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio soko kuu la mazao kwa maana ya mazao yatakayoliwa pale jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia vile vile kutoka nje ya nchi kwa kupitia bandari zetu na njia zingine za usafirishaji. Hilo ndio muhimu zaidi kwa sababu Morogoro tuna uwezo wa kupitiwa na mfanyabiashara muda wowote kiurahisi anayeelekea Dar es Salaam au anayeelekea mikoa mingine ya Tanzania bara. Kwa hivyo hiyo ndio fursa ambayo mimi naweza nikasema kwamba mkoa wetu umejaliwa kuwa na fursa ya kutoa nafasi kwa watu mbalimbali wanaojihusisha kwenye biashara ya kilimo.
Sawa, SAGCOT mnabeba jukumu lipi sasa kuwakumbusha au kuwafahamisha wale wakulima ambao wako chini kabisa juu ya fursa hizi za kilimo, na hasa tunapozungumzia kilimo biashara? Mmebeba jukumu lipi zito la kuweza kuwakumbusha hawa?
Naam, SAGCOT tuna jukumu moja kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunawaratibu wadau katika minyororo mbalimbali ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia vile vile SAGCOT tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wadau hawa wanapofanya shughuli za uwekezaji katika mazao hayo niliyoyataja, basi uzalishaji huo ufanyike katika namna ambayo ni endelevu. Na hili swala ni muhimu sana, neno endelevu. Tunaposema endelevu tunamaanisha kwamba uwezo wa wananchi wetu au ardhi yetu au mkoa wetu kuzalisha chakula leo, uwezo huu uendelee kubaki kuwa hivyo kwa miaka na kwa karne na kwa karne kwa ajili ya manufaa ya vizazi vijavyo. Hatupendi kuona kwamba leo mkoa wa Morogoro una uwezo wa kuzalisha parachichi, una uwezo wa kuzalisha miwa, una uwezo wa kuzalisha mazao mengine kadha wa kadha katika miaka hii mitatu, minne, mitano, alafu baada ya hapo wakati wajukuu zetu labda na vitukuu vinavyokuja hawataweza kupata fursa ya kuendelea kuzalisha namna hiyo kwa sababu mazingira yatakuwa yamevurugwa au yameharibika kutokana na kilimo ambacho sio endelevu wakati huu wa sasa. Kwa hivyo Niseme tu kwa kifupi kwamba SACCO tuna jukumu la kuratibu wadau, kuwaonyesha wadau namna ya uwekezaji endelevu, kuwasaidia wadau kujengewa mazingira ya kufanya kilimo biashara, lakini vile vile kuwaelezea namna ambavyo shughuli mbalimbali za kilimo zifanyike kwa kutunza na kuhifadhi mazingira. Hili eneo la kuhifadhi mazingira, ndugu mtangazaji, naomba nilizungumzie kidogo kwa undani. Mkoa wetu tunaujua ni mkoa ambao una vyanzo vingi sana vya maji na mito mingi sana inatiririsha maji kuelekea baharini na maeneo mengine, lakini kubwa zaidi ni mkoa ambao una vyanzo vya maji ambayo yanatiririka kuelekea katika bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Zaidi ya 65% ya maji yanayoingia katika hilo bwawa yanategemewa kutoka katika mito ambayo inatoka mkoa wa Morogoro. Kwa hivyo utaona jinsi ambavyo mkoa huu ulivyo na umuhimu wake mkubwa sana katika swala la uzalishaji wa chakula, lakini pia vile vile swala la utunzaji wa mazingira.
Sawa. Baada ya haya yote, kwa sasa hivi mnaona mabadiliko yapi kwenye kilimo kwa mkoa wa Morogoro?
Kwa sasa tunaona hamasa kubwa sana imeelekea upande wa vijana ambao wanajihusisha kwenye uzalishaji wa mazao haya ya viungo pamoja na mboga mboga au pia hata na matunda. Tumeona siku za karibuni jinsi ambavyo vijana wanavyojiunga kwenye vikundi vyao mbalimbali, wanaunganisha nguvu pamoja, wakitafuta nguvu ya mitaji, wakitafuta nguvu ya teknolojia na kuingia kwenye uzalishaji ili kuweze kuwa na ufanisi na wakapata faida, ambayo ndio msingi wa hoja yetu ya leo kwamba kilimo biashara kinatakiwa kuwe kilimo chenye kuwa na tija. Kuna wadau wetu wengi hapa mkoani Morogoro. Nitatoa tu mfano. Kwa mfano kituo atamizi cha SUGECO hapa karibu na chuo chetu kikuu cha SUA. Wamekuwa wakifanya kazi ya kuchukua vijana kutoka maeneo mbalimbali, kuwaweka pamoja na kuwapa elimu ambayo inaendana na teknolojia za kisasa na kuweza kuongeza tija. Vijana hasa hao waliomaliza vyuo vya kati na vyuo vya juu